Mama anayenyonyesha ambaye anajitambua, anaweza kufanya shughuli zake vizuri, anafurahia na anajumuika na wanajamii wengine, na anaweza kumudu changamoto za kila siku za maisha yake na katika kile kipindi cha ujauzito. Na kama tunavyofahamu, ujauzito sio ugonjwa. Ujauzito ni hali tu ambayo mama anapitia kubeba mtoto mpaka kipindi ambacho mtoto anafikisha miezi 9 na anaweza kuzaliwa. Sasa kile kipindi tunategemea ndio, pamoja na kwamba kunakuwa na mabadiliko kidogo ya mwili, lakini tunategemea kwamba kiakili mama anakuwa anaweza kuendelea na maisha yake kama kawaida na kuendelea na changamoto za kawaida kabisa za maisha, na anaweza kufanya kazi na kuendelea kuzalisha na kuendelea kama ni kulea familia au kama ni biashara zake, kama ni ameajiriwa, anaendelea tu na kazi zake vizuri. Sasa huyu ndio mama mjamzito mwenye afya nzuri ya akili.
Tugeukie sasa kwa upande wa mjamzito au mama anayenyonyesha mwenye matatizo ya afya ya akili au mama anayepitia changamoto kwenye afya ya akili anakuwaje?
Mama anayenyonyesha mwenye matatizo ya akili au tuseme amepata changamoto sasa kwenye afya ya akili. Sasa utakuta huyu mama anashindwa kufurahia maisha yake, anashindwa kufanya kazi zake, anakuwa ni mtu ambaye ni mgonjwa. Saa nyingine ugonjwa unaweza ukawa hauonekani, lakini anakuwa unaweza kukuta anakosa furaha, anakuwa na wasiwasi mwingi. Sasa hapa unaanza kuona sasa kunaanza kuwa na tatizo.
Imekuwa ikisemwa semwa sana na jamii kwamba dada au mama yule ana magonjwa ya akili. Hivi haya magonjwa ya akili ni mengi kiasi gani au yapo ya aina ngapi?
Magonjwa ya akili yako ya aina nyingi. Nitasema machache. Kwa upande wa kina mama wajawazito, kuna magonjwa wanaweza kupata sonona. Sasa sonona inaweza ikawa ilikuwepo kabla hata hajapata ujauzito, lakini kuna sonona ya kipindi cha ujauzito ambayo inaweza ikajitokeza kipindi mama amepata ujauzito au baada tu ya kujifungua, kati ya ile siku ya kujifungua mpaka siku ya 40 baada ya kujifungua. Tunaita hii ni sonona ya kipindi cha ujauzito. Lakini mama anaweza akawa na matatizo ya magonjwa ya hofu kuu, kwa Kiingereza tunaziita anxiety disorders. Lakini pia mama anaweza akapata tatizo la matumizi mabaya ya vilevi, na haswa tunayoiona ni matumizi mabaya ya pombe. Na magonjwa mengine tunasema ni yale magonjwa ya jamii ya psychosis, au tunaita postpartum psychosis. Mama anaweza akapata magonjwa ambayo anapata shida kwenye tafsiri za fikra na jinsi ambavyo anavyoona, anaweza akapata matatizo. Kwa mfano, anasikia sauti ambazo watu wengine hawasikii au anaona vitu ambavyo havipo. Yaani tunaita zaidi yale matatizo ya kifikra zaidi, ambayo unakuta mama anaweza akawa yuko kama kwenye dunia yake, yuko kwenye aoni au kutafsiri mambo kama sisi wengine ambavyo tunatafsiri.
Kwa wajawazito hawa ni hali gani ambayo hujitokeza zaidi kwao?
Ugonjwa wa sonona kwa upande wa mama wajawazito hawatofautiani sana kwenye dalili na wagonjwa wengine. Mama mjamzito anaweza akaonekana ana huzuni au anaweza akawa tu ana vipindi ambavyo analia au anajitenga, anakuwa na huzuni muda mwingi wa siku, na inaweza ikaendelea kwa vipindi vya wiki 2 na zaidi. Dalili nyingine, anapoteza ile hali ya kufurahia vitu ambavyo kwa kawaida angekuwa anavifurahia. Kwa mfano vitu anavyovipenda, hii inaweza ikawa ni anakuwa na hobi, tunasema hobi fulani fulani, yani vitu ambavyo ni hulka anapenda kuvifanya. Kwa hiyo unaona tu ghafla mtu taratibu anaanza inaweza ikawa kwa ghafla au inaweza ikawa taratibu anaacha kuvifurahia Kama ni mtu alikuwa anapenda mpira, anaacha kushabikia mpira au kufurahia mpira na vitu kama hivyo. Dalili zingine, mama anaweza akawa anashindwa kulala vizuri, lakini kuna wengine wanaweza kalala sana kuliko kawaida. Dalili nyingine ni kutokuwa na hamu ya kula chakula vizuri, anapoteza ile hamu ya kula, ila wengine wanaweza kuwa wanakula sana. Dalili nyingine ni anaweza sasa kutokana na kutokula anaweza akapungua uzito. Sasa kwa mama wajawazito anakuwa haongezi ule ujauzito au haongezi uzito wake hauongezeki kadri mimba inavyokuwa kama inavyotarajiwa, kwa sababu tunategemea mama mjamzito uzito huwe unaongezeka kadri mtoto anavyokuwa. Sasa yeye unaweza kuwa unaongezeka kidogo sana, labda ni mtoto anakuwa kwa kiasi kidogo, lakini yeye ule uzito hauongezeki inavyotakiwa.
Mjamzito huyu anaweza akaonekana ana hali gani?
Mama anaweza kawa anachoka sana kupita kawaida. Anaweza pia akawa anapoteza kumbukumbu, anashindwa kuwa na umakini kwenye vitu ambavyo anavifanya. Huyu mama mwenye sonona pia anaweza akawa na maumivu ya kichwa kwa muda mrefu au tumbo, wakati mwingine kifua na wakati mwingine mgongo.
Dalili zipi nyingine ambazo anaweza akazionyesha?
Anaweza akawa analalamika kuwa na hizo dalili kwa muda mrefu, na ni dalili ambazo mara nyingi tumekuwa tukifikiria labda ni kitu kingine. Mara nyingi watu hawafikiri kama hili ni tatizo la akili na linaweza likaashiria sonona. Kwa hata saa nyingine mama mjamzito anaweza akaenda hospitali akaonekana tu ni hali ya kawaida ya ujauzito, na isipoangaliwa kwenye upande mwingine wa hizi dalili za kwenye upande wa hisia na tabia, labda kwa mfano kama nilivyosema anakuwa anaanza kujitenga na hafurahii tena, basi inaweza isigundulike mapema.
Tuigeukie jamii au kwa anayeangalia kipindi hiki, ungependa waelewe nini hasa kuhusiana na dalili za magonjwa haya ya akili?
Wananchi muelewe kwamba dalili nyingine za magonjwa ya akili sio lazima ziwe kama mtu amechanganyikiwa au anaokota makopo, lakini inaweza kabisa mtu akawa anapoteza tu umakini, anapoteza kumbukumbu, anachoka, anapata maumivu ya mgongo, tumbo, kichwa, na hiyo nayo pia ikaashiria tatizo la akili.
Bila shaka kuna tafiti zilizokwisha kufanywa hapa nchini na duniani kwa nchi za wenzetu zilizoendelea. Hivyo takwimu zinaonyeshaje kidunia kuhusu tatizo hili kwa wajawazito?
Sasa kwa upande wa takwimu, takwimu zinaonyesha kwamba mama duniani, mama mjamzito mmoja kati ya wajawazito watano anapata tatizo la afya ya akili, au niseme anakuwa na ugonjwa wa akili, na kwa kiasi kikubwa ni ugonjwa wa sonona. Na hizi takwimu hazitofautiani sana na hapa Tanzania, na utaona kwamba ni idadi kubwa sana ya kina mama. Kama mmoja kati ya watano anakuwa na ugonjwa wa akili, maana ni idadi kubwa sana ya wajawazito tuliokuwa nao ambao wanaweza kuwa na matatizo ya akili. Sasa utajiuliza ni kitu gani kinapelekea tunakuwa na tatizo la magonjwa ya akili kwa kina mama wajawazito.
Ni sababu zipi zinafanya kuonekana kuwa na tatizo la magonjwa ya akili kwa wajawazito?
Mbali na kwamba kuna visababishi vingi vya magonjwa ya akili kwa watu mbalimbali kwenye jamii, ningependa kuongelea zaidi vile ambavyo vinawahusu kina mama wajawazito. Kisababishi kimojawapo ni kutokuwa mama mjamzito ambaye niseme ni kutokuwa na maandalizi. Kutokuwa na maandalizi ya ule ujauzito, kwa maana kwamba ni ujauzito ambao ulikuja tu bila kutarajiwa. Kuwa na ujauzito ambao haukutarajia na haukupangiliwa. Hicho ni kitu kimojawapo ambacho kinaweza kikamsababishia mama akapata msongo na akaishia kwenda kupata sonona. Lakini sababu nyingine inakuwa kuna Kuna hali ya mama mjamzito anapopata ujauzito anakuwa hapati tena, yani wale wanaomzunguka ambao wanatoa ile tunaita social support, wana kumjali na hasa mwenza. Na kwa upande wa mwenza sio tu kumjali huyu mama mjamzito kwa maana kwamba afya yake, anapata huduma stahili, anazungukwa na watu angalau kuhakikisha kwamba yuko salama.
Mama anapofanyiwa ukatili inamsababishia vitu gani akilini mwake?
Mama mjamzito anapofanyiwa ukatili inapelekea yeye kupata magonjwa tofauti tofauti ya akili. Lakini sababu zinginezo inaweza kawa ujauzito kwa wasichana au tuseme wasichana ambao wana umri mdogo au tuseme mimba katika umri mdogo. Hii nayo ni kisababishi kikubwa sana cha kupata magonjwa ya akili.
Mjamzito ambaye afya yake ya akili imepata changamoto au amepata ugonjwa wa akili ataonyesha hali gani?
Visababishi vingine inaweza ikawa lishe duni, mama mjamzito ambaye hana lishe nzuri, hakuwa na afya ya mwili nzuri kabla ya kubeba ujauzito, kwa wake atakapokuwa mjamzito inapelekea afya yake kuporomoka kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hii pia inaweza ikapelekea kupata ugonjwa wa akili. Na mwisho kabisa, japo sio mwisho, lakini kitu ambacho kinaweza kikasababisha ni magonjwa mengine. Tunasema kuwa na magonjwa yanayoambatana na ujauzito. Kwa mfano, mama anaweza akakutwa na kisukari, ana matatizo ya ujauzito wenyewe, anapata maambukizi ya VVU, anaweza kawa ana magonjwa mengine ambayo ni ya muda mrefu, kwa mfano kifua kikuu, magonjwa kama ya kansa na mengineyo. Kwa hiyo haya magonjwa mengine yanapokuwepo kwa mama mjamzito yanapelekea hata afya yake ya akili inatetereka. Mama mjamzito ambaye ana afya yake ya akili imepata changamoto au amepata ugonjwa wa akili, kwanza kabisa kama nilivyosema, umakini unaondoka. Kwa hiyo mama mjamzito anaweza akawa na mahudhurio hafifu ya kliniki, au kama anatakiwa kutumia dawa fulani fulani akawa hakuna ule umakini wa kutumia zile dawa. Lakini kuna mambo mengi sana wajawazito wanaambiwa wanapohudhuria kliniki, namna ya kula, ule vyakula gani, wanapewa mafunzo mengi. Sasa huyu mama hata wakati wa kupewa mafunzo, umakini wa kufuatilia inakuwa ni shida, lakini anaporudi nyumbani pia hawezi kukumbuka au kuwa na ule umakini wa kuhakikisha kwamba amefuatilia
Kuna kitu ambacho kinaweza kusababisha magonjwa mengine zaidi ya haya uliyoyataja.
ukuaji wa mtoto tumboni. Sasa tukija wakati wa kujifungua, sasa unakuta mama anapata zile changamoto kipindi cha kujifungua, aidha kwa sababu hakuzingatia yale aliyokuwa amepewa wakati wa mahudhurio ya kliniki, au zile athari ambazo mtoto anakuwa ameshapata.
Mtoto huyu kutokana na mapungufu hayo anaweza akazaliwa katika hali ipi na nani ana mchango mkubwa kwa mtoto?
Kwa hiyo unakuta mtoto anaweza kazaliwa ana uzito mdogo, anazaliwa kabla ya siku zake, anazaliwa na matatizo tofauti tofauti. Na kama tatizo lilikuwa lilipelekea pia kwenye matatizo ya unywaji wa pombe, kunakuwa na athari nyingine nyingi zaidi ambazo tutakuja kuziongelea katika vipindi vinavyofuata.
Kwa sababu ya kukosekana kwa maendeleo mazuri ya ujauzito ni pamoja na mambo gani mengine?
Huyu mama kama bado ana changamoto ya afya ya akili, anakuwa anaendelea kukosa umakini wa kumlea kale kachanga. Kwa hiyo kwenye swala la unyonyeshaji, jinsi ya kumnyonyesha yule mtoto, mtoto akashiba, inakuwa ni changamoto.
Ikiwa kama tatizo lilikuwa au lilipelekea pia kwenye matatizo ya unyonyeshaji, athari zipi ambazo nyie wataalamu mnaziona sio katika ukuaji kimwili tu?
Lakini mtoto anapozaliwa anatakiwa Anatakiwa aanze kupokea malezi kutoka kwa mama, baba na wanaomzunguka. Lakini mama ana mchango mkubwa sana kwenye malezi kuliko wengine wote wanaozunguka. Kumbuka zile siku za mwanzo mtoto anatumia muda mwingi sana na mama kunyonya, lakini mtoto anahudumiwa kwa namna nyingi sana, kuogeshwa, kulala, kuangaliwa kama anaumwa au ana tatizo lolote. Sasa mama ambaye ana tatizo la afya ya akili hawezi kuwa na umakini au kuweza kumudu kuwa na malezi bora yale ya mtoto mwanzoni, ikiwemo pia chanjo, lakini pia na mahudhurio ya kliniki kwa mtoto na kufuatilia ukuaji wa mtoto. Na tunapoongelea ukuaji wa mtoto sasa, wakati mtoto anapokuwa na huyu mama ambaye tayari ana tatizo, ukuaji sio tu kwenye kula chakula na kuongezeka uzito. Mtoto pia anatakiwa kujifunza lugha. Kwa hiyo ina maana mtoto kujifunza lugha inabidi mtu wa kuongea naye na kumhudumia huyu mtoto kwa ukaribu na tunasema tuna mazoezi ya kiakili. Mtoto unapomuongelesha, unapomuonyesha upendo, unapomhudumia pale anapohitaji kuhudumiwa, mtoto akilia, anapoangaliwa tatizo ni nini, basi pale pale mtoto pia unamkuza kiakili na kihisia. Athari kubwa tunaiona sio tu kwenye ukuaji kimwili, lakini ukuaji wa mtoto kihisia, ukuaji wa mtoto kiakili na lugha pia. Kwa hiyo haya yote mtoto anaathirika. Sasa unaweza ukajaribu kupata picha mtoto ambaye kuanzia alipokuwa mdogo anashindwa kupata mazingira ya kuweza kukua vizuri katika nyanja zote hizi nilizoongea. Ina maana atakapofika kwenye umri wa kwenda shule mpaka atakapofika kwenye umri wa balehe, atakuwa bado zile athari zinaendelea kumfuata. Hapa ndo tunaweza kuona watoto ambao hawawezi kumudu vizuri shuleni, hawawezi kumudu changamoto za kila siku za maisha, na wanapofika kwenye umri wa balehe wanakuwa na changamoto nyingi sana za balehe. Hawa ndo wale watoto ambao ni rahisi sana kuweza kuingizwa kwenye tabia ambazo ni hatarishi na kuto kufuata miongozo inavyotakiwa, kwa sababu hawana tuseme ubongo wao haujaandaliwa kuweza kuweka vitu kwenye mizani na kuweza kupima kipi nifuate na kipi nikiepuke na kuepuka. Hana ule ujanja, hawezi kujua ule ujanja wa jinsi ya kuepuka zile tabia hatarishi na ule ushawishi.
Miaka ya nyuma, mjamzito huyu alikuwa na uangalizi kutoka kwa watu tofauti tofauti na sio tu kwenye.
Yanaondoa ile hali ya mtu kuweza kujitambua nina tatizo. Kwa hivyo kama hajazungukwa na watu ambao wanajali na kumwangalia, tunasema kwa jicho la pili, basi huyu mama anaweza akaenda ameathirika hivyo hivyo mpaka tukaja kuishia kuwa na hizi athari ambazo ni kubwa zaidi kama nilivyosema kwa watoto na kwa jamii kwa ujumla.
Nini ushauri kwa jamii kuhusiana na hali hiyo?
Hivyo ningependa sana kuisihi jamii turudi katika zile mila zetu, Ambapo mama mjamzito anapokuwa mjamzito na anapojifungua anazungukwa na wanajamii, anazungukwa na familia. Zamani ilikuwa ni kawaida kabisa unasikia mama anapoenda kujifungua, basi aidha mama mkwe atakuja au mama mzazi au mama yoyote ambaye tunasema ni ana experience. Kwa sababu kitu kingine ambacho ningependa kusema ni kwamba wamama wengi ambao wanaonekana wanakuwa na changamoto za afya ya akili ni wale ambao wako kwenye ujauzito wao wa kwanza au wamejifungua kwa mara ya kwanza.
Imekuwa ni kawaida kwa kina mama waliojifungua kuwaambia wataalamu kwamba mtoto wake analialia tu, naye inabidi alie, maana hajui afanye nini.
Na imekuwa ni kawaida sana kwa mama wajawazito wenye watoto wa kwanza. Ukiongea na mama anakuambia, kuna kipindi kama kwa siku tatu nilikuwa najikuta nalia tu, na mtoto akilia na mimi nalia. Hajui sijui nimfanye nini. Sasa kwenye jamii yetu tulizoea kwamba mama kama huyu anakuwa amezungukwa na wale wa mama wengine ambao wanafahamu changamoto za vichanga, wanaweza kumwelekeza namna ya kunyonyesha, namna ya kupumzika, wanamsaidia kumshika mtoto wakati mwingine na mama naye apumzike. Akiwa anaumwa, mtoto anaumwa, wanamsindikiza, wanamsaidia. Sasa hivi tumeondoka na tumeacha mila zetu, tunaanza kuwa kama ni kama vile tunasema ndio kisasa zaidi, lakini sasa hii inatupelekea sisi tunarudi nyuma, hatua nyingi sana nyuma. Afya ya akili inakuwa ni changamoto, na sehemu kubwa ya afya ya akili, watu wenye afya ya akili nzuri ni wale watu ambao wamezungukwa na watu kwenye jamii na wanapata support kwenye jamii. Kitu kingine nirudi kwenye jamii kusema kwamba tuzitambue hizi dalili na tuwe tunawaangalia wajawazito na wamama wanaonyonyesha mara kwa mara, kuweza kugundua na kuweza kuwasaidia kufika kwenye upande wa matibabu mapema. Hospitali zinatoa matibabu, kwa hiyo ni kitu tusiende tu na kwenda umefika hospitali, umepimwa uzito wa ujauzito, umeangaliwa wingi wa damu, alafu basi ukaridhika. Kama kuna hizi dalili ambazo nimezitaja hapa, basi ni muhimu kuwasiliana na mhudumu wa afya na kuweza kupata huduma.
Jamii ina jukumu gani la kufanya kwa mjamzito ambaye ana dalili za ugonjwa?
Ni muhimu kuangalia wajawazito hawa ambao kama anaonekana ana dalili za ugonjwa, pia ni muhimu kuangalia hasa watoto wachanga, kwa sababu kwa mara, japo sio mara nyingi, lakini kwa mara chache imetokea ambapo wamama wanaweza kudhuru watoto au wao kujidhuru. Na wakati mwingine tumeona kabisa wamama wanapoteza maisha, wanajiondoa uhai. Kwa hiyo ni vizuri jamii kuhakikisha kwamba tumewazunguka wamama wajawazito na wamama ambao wametoka kujifungua wanaonyonyesha, kuhakikisha kwamba wamama wako salama na watoto wako salama.
Mtazamaji, mwisho wa makala haya kwa siku ya leo. Mtaalamu wetu alikuwa ni Dr. Esther Steven Mgilangwe, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu Kishiriki cha Sayansi na Tiba MUHAS. Ya afya ya wiki inafuata.
ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.